Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya wekundu wa Msimbazi kumshushia kipigo kizito Azam Football Club na kuvuna alama tatu muhimu kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Magoli matatu ya Simba Sports Club yamefungwa na Sadio Kanouté, Putin, Fabrice Luamba Ngoma na David Kameta Duchu. Shughuli ya Azam FC ikawa imeishia hapo. Mkubwa ni mkubwa tu. Kumbuka Simba anatafuta nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara ili kuweza kuona namna gani mwakani atashiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Akishika nafasi ya tatu atakuwa amejishusha hadhi na atakosa kushiriki mwakani michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huu ambao Simba Sports Club walikuwa chini, watu wengi waliamini Azam anaweza akapata advantage, Azam anaweza akashinda kwenye mchezo huo ama mechi ikatamatika kwa sare. Baada ya dakika 45 za kwanza kutamatika bila kufungana, Azam akiwa amepoteza mkwaju wa penati. Dakika 45 za pili zilitosha mnyama kumwangushia kipigo kizito Azam FC, zilitosha kumuonesha Azam FC kwamba yeye bado ni mtoto mdogo mbele ya Simba, yeye bado ni mtoto mdogo kuchukua alama tatu mbele ya mnyama ambaye yupo kwenye mawindo ya kwenda kujiweka kwenye nafasi nzuri ili kuweza kushiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Mkubwa ni mkubwa tu. Baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa Simba Sports Club anatuma salamu kwa wapinzani wao Young Africans ya kwamba wajiandae, kinachofuata kituo ni kumshusha kabisa Azam FC kwenye nafasi ya pili na kuanza kuitafuta nafasi ambayo walipo Young Africans wakiwa na alama 68. Simba sasa anafikisha alama 56 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, wakiendelea kusalia nafasi ya tatu, tofauti ya alama moja pekee kuweza kuwashusha Azam kwenye nafasi hiyo. Lakini sasa michezo wote wamecheza sawa. Unahisi Azam FC wataweza kupambania kuzuia alama moja iliyobaki kushindwa Simba kumshusha pale? Lakini afisa habari wa Simba akawaambia Azam FC, Azam bado ni watoto wadogo. Tulicheza raundi ya kwanza wakavuna alama mbili, wakajiona wao ni watu wakubwa kutokana na uwanja ambao tulicheza. Na hii Simba ambayo kwa sasa iko chini ya kocha Mgunda imeamka, imeshtuka. Ni Simba ambayo ni ya moto kweli kweli. Tunafahamu ubora na uwezo wa kocha Juma Mgunda. Amekabidhiwa timu, mechi ya kwanza alitoa suluhu na sasa amerejea kwa kishindo, anamchapa Azam goli 3-0. Dakika 45 za moto kwa Azam, dakika 45 za moto kwa kocha Yusuf Dadu, lakini ni dakika 45 nzuri kwa kocha Juma Mgunda na ni dakika 45 nzuri kwa Simba Sports Club kuvuna alama tatu na kujiweka kwenye nafasi nzuri na mazingira mazuri ya kwenda kushiriki mwakani michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni tambwe za afisa habari wa Simba kama ilivyo ada, baada ya ushindi mnono kumnyoa Azam FC na kuwakata ngebe za kuendelea kutamba kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara.